Not to repeat the same people wenye ametuletea shida so far. So number one, Kenyans should understand, what are we solving?
Sauti.
What is the problem as Kenyans we are solving? This is not the time to solve our political problems. As Kenya, we have attained our political rights. The only thing tumebakisha is our economic rights. So the next elections, I guess, it will be basically measuring into economic rights. Who will be able to remove us from this burden of a poor economy? See? And the candidates tunaongelea sahi, I've never sided with the ones mwenye mwenye ako popular, guess mnamjua. Mwenye nataka, mwenye I guess mwenye mimi according to me mwenye naweza prefer. Then I will give a suggestion, then you will give your opinions. But the one mwenye nimefanya a study, a clear study, and I've seen the way anaongea and the way ana confess how he will save Kenya and how it is very practical, then I will say Jimmy Wanjigi. And the reason as to why nimesema Jimmy Wanjigi is because number one, him and Okiya Omtatah, they're the same people amekuwa akienda to court to fight for economy since 2014 when the first budget ilitoka. And mkiangalia kutoka nyuma, he has been a brain behind so many things zimechange the drastic economy ya Kenya. Kama mnakumbuka this issue of how is it called, Gikomba market, and I guess hii wale mna time.
Unapotea, endelea.
So naona that for me kwa sahi is a preferred candidate kwangu because his manifesto na venye anaongea, it is very clear he has a plan to liberate us from the economy. Na mniambie anything yenye ako involved yenye inaweza his name that he did it against all Kenyans. So I submit.
Thank you, Frank. Tunaendelea mzuri, but inafaa tutafute suluhisho pia because vile tuko hapa we can decide even to call a press conference one day to tell Kenyans the truth that huyu na huyu na huyu na huyu, we don't think that huyu na huyu na huyu tukichagua Kenya itaendelea mbele, but we think about this person, this person, because one of two, three, four things they have done. So vitu kama hizo ndio sasa inafaa tunaangalia venye akina Pinches wameongea. Jahome, then tuende kwa Benso.
Nime eh? We, mic yangu mazee.
Jahome amelala.
Asante sana kwa kunipatia nafasi nyingine, lakini ni kama tunarudia, umejua hii motion ndio bado tunarudia. So
Tunaenda kwa the solution, vitu ambayo inafaa tuangalie because hata kama tunaweza call the press, like example, tuamue the way we are here to call the press, sasa we talk to fellow Kenyans.
Yeah. Oh, oh, kwa sasa tufanye kitu inaitwa publicity.
Yeah.
So
Yeah.
mimi kitu yenye naweza ambia Wakenya, mtu akisijaribu ku lose hope. Vile nimesikia anaitwa behind the what? Behind the studio.
Behind the studio, our sister from north.
Our sister from Northeastern. Let us not lose hope, kwa sababu tukilose hope wale ambao watakuja nyuma yetu sasa watakuwa aje? Sisi ndio tutengeneze barabara, wakikuja wapate kama tumefyeka hiyo barabara, hiyo msituni inapitika, na tukilose hope hawezi. So this time round ndio lazima tukomboe nchi. Kwa nini? Unajua sahii kiongozi yeyote wanaogopa vijana, hata huyu Ruto mwenyewe. Usidhani Ruto amekaa, Ruto ako na uoga mbaya sana. Kama unataka kujua Ruto ako na uoga, wakati Ruto aliingia uongozini, Farouk Kibet hakuwa anaongea, lakini sasa hii wameamushwa wote, wako nje, wote wako nje, wako kwa campaign. Mtu asikudanganye, watu wajaanza campaign, wameanza campaign. So ni sisi ndio tuamue ni huyu, na kuamua ni rahisi. Sasa hii haja jamaa wanatuogopa, wanatuogopa vibaya sana haja jamaa. Sasa ni sisi ndio tuamue, tukisema ni Okiya Omtatah, kwa sababu umejua kitu wa Kenya sasa hii wanasubiri, Hawa vijana waseme nini? Kwa sababu wazee wanatusubiri tuambie ni Okiya Omtatah, tuambie ni Matiang'i, tuambie ni Gachagua, tuambie ni Natembeya. Ndio waseme oh, vijana wamesemaje? Vijana wamesema ni yule, kwa sababu mpaka wazee wanatuogopa sasa, wanatuogopa kabisa. Kwa sababu mi siwezi wadanganya, saa hii tukichagua mtu mbaya, hata afanye juu chini, achukue uongozi na ukarabati, tukue na irregularities kwa hizo voting, hizo kuhesabu kura, my friend atatolewa asubuhi na mapema kwa street, kwa sababu saa hii tuko na silaha mbili. Silaha ya kwanza, watu wachukue kura. Kama kura haitatusaidia, yenye itatusaidia ni street. Na this time round haitakuwa ile street ya Raila. This time round itakuwa noma. Sasa solution, eh?
Okay, Jahome, kama unaendelea, kuna tena Frank ameleta maneno ya Jimmy Wanjigi and Jimmy Wanjigi hakukuwa hata kwa programu yetu.
Yeah,
Je, unaonaje juu ya Jimmy Wanjigi pia?
Frank, thank you very much. Unajua nani, Honorable Speaker Jimmy Wanjigi namjua. Jimmy Wanjigi ananijua. Wewe ulikuwa unaona nani Isaac wakati alikuwa kotini, nilikuwa na Yesu. Ulikuwa unaona? Jimmy Wanjigi ananijua.
Yeah.
Mimi pia namjua. Lakini Jimmy Wanjigi is the, yeye pia ako kwa hao kwa wengine hao the best. Ako hapo katikati kwa hao the best. Lakini shida inakuanga moja kwa Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi kwa sahii umejua pesa yake imepungua. Hiyo ni ukweli wa mambo. Alafu ya pili, pesa sio issue, naweza sema hivyo. Hata Morara ndio yule ana mobilize watu bila do. Lakini hataki kujitokeza mapema. Sijui hao jamaa wanaogopa nini. Wanaogopa kitu. Kwa sababu mnajua time ya siasa bado, vile wanasema, time ya siasa bado. Lakini kuna ile kitu inaitwa mobilization. Unaweza fanya mobilization hata time ya siasa bado. Lakini Jimmy Wanjigi hataki kufanya mobilization. Mi kuna wakati Willis Otieno Pikipiki Ponki aliniita. Nilimwambia bana, kama mnataka ukweli wa Kenya wajue Jimmy Wanjigi anataka president, akuwe presidential candidate hapa Kenya. Ajitokeze, ajitokeze nje. Tuachane mambo ya kanisa, tuachane mambo ya harusi, tuachane mambo ya matanga. Jitokeza wazi wazi, kaa juu ya gari, ndio tutajua huu jamaa anataka president. So Jimmy Wanjigi ako fiti, lakini is not strong. Hayuko strong. Kwa sababu hiyo ndo maana unasikia jamaa wako na msemo nyingine wanasema msisubiri mtu ashike kichwa ya ng'ombe, yule ndume, kama zile ndume za watu wa Western, kama ile ya Boni Khalwale. Usisubiri mtu ashike hiyo kichwa yake amwangushe ndume chini, alafu wewe utakuja baadaye, mi nilishika mkia yake wakati uliangusha chini, mi nilishika miguu yake wakati ulikuwa angusha chini. Hiyo umejua huyo utakuwa wrong. Kwa strong. Watu wanasema Rigathi Gachagua ni mbaya, lakini my friend, vile ana play politics yake sahi, huyo jamaa sahi watu wengi wako na yeye. Siwezi danganya. Sahi jamaa, huyo jamaa sahi watu wengi wako na yeye kwa sababu anaongea vile Raila alikuwa anaongea kitambo, bila uoga, bila uoga. So Jimmy Wanjigi lazima afanye juu chini, akuwe na msimamo, alafu akuwe strong. Kwa sababu Wakenya, nimewaambia hapa Isaac before, Wakenya wanapenda mtu wa kupang'ang'a, mwenye anakosoa serikali ndio Wakenya wanampenda, mwenye anaongea na yani hata serikali haezi mfanya kitu. Juzi Gachagua akina Kipchumba Murkomen walisema watamshika nini nini, hawajamshika. Na wakimshika, alafu Unajua Natembeya na Rigathi Gachagua wale wanafanya mobilization, alafu siasa ni incitement, wanafanya incitement, ukiwaguza kunachomeka. Hiyo ndio kitu wanafanya. So Jimmy Wanjigi, huyo nani Frank ndiye ameleta mtu wa Jimmy, mambo ya Jimmy Wanjigi ako sawa, lakini he should pull up his socks. Yeah. Sasa solution yenye tunaweza kuwa nayo, kwa sababu hatuwezi kosoa hawa watu wote na tunakosa solution. Solution ni sisi. Eh? Umejua wazee sahii wanatuangalia kwa sababu tumewatoa kwa siasa. Tumewatoa kwa siasa, sahii wanatuangalia. Inafaa tukuje na mtu mmoja tuseme ni huyu. Vile Aizo amesema siku moja tukuwe na press. Tuamke siku moja wale ambao wako Kenya. Tuseme tu tunapatana Jeevanjee Sunday saa 4 asubuhi ama Monday saa 4 asubuhi saa 8, tukuwe na press conference, tuongee sisi sote, alafu Wakenya wajue kumbe hawa jamaa wamesema Okiya Omtatah, wamesema ni Matiang'i, wamesema ni Riggy G, wamesema ni Kalonzo, wamesema Natembeya. Kwa sababu kuongea tu kwa TikTok haitatusaidia. Lazima tuonekane kwa ground ndio tuseme ni huyu, ndio Wakenya watasema Jeevanjee wamesema ni yule, watu wa Nairobi wamesema ni yule. Kwa sababu hata wakati wa maandamano, wakati tulikuwa tunapiga kelele, watu wa nyumbani wananipigia simu wanasema, bwana mmewakisha, mmeamua, sisi pia tumeamua. So ni sisi tutoke nje. Hiyo ndio solution. Vile Aizo amesema, tutoke nje. I rest my case.
Benson.
Okay, Jahome, Jahome, thank you.
Yes. Yes.
Isaac, allow me just to pick up from where Jahome left. And it's true what he has said. If tukijip, unajua wazee, one thing I like is how Kenyans are well informed. And Gen Z and millennials, we are very much informed and we are strategizing ourselves. And this is a solution, because Isaac amesema tupeane pia solution. Solution sahi, guys. Gen Z and millennials, tusikimbilie kufront mtu wetu sahi. Fanya mambo zetu behind the scene. Sasa nawaambia, wacheni hao wazee wa regroup Ruto's na sides. Unajua ni hao wazee ni aendelee kuregroup huko, akisikia akichukua wakina Rao, wakina Mudavadi and Weta huko, and then huku hivi Wamunyoro, wakina Matiang'i, wakina sijui nini, wakina Wamalwa, you get, wakiwaweka wa regroup hivyo. Wakisha regroup hivyo, you guys, that's the time sisi we will lift our card. Just the way Jehova amesema, hawa wazee wanaangalia ni wapi hawa Gen Z going, ama Gen Z and millennial, where are they going to support, ama where are they going now? In fact, this is the way Jehova amesema, wanatuokopa wao wazee wanatuokopa. Ruto himself anatuokopa zaidi, and that's why unaona ako so desperate hadi anaenda kununua vijana wakina Omosha and wakina Nuru Okanga kwa hizo mabunge la wananchi. Because ukibweka bweka, unajua kuna people tend to, the way my brother amesema, people will always tend to buy whatever that you are saying, hata kama unaongea ujinga, you get. And they have realized ile kubweka bweka, ukisikia mtu anakashifu government vibaya, ubaya wanafanya, sasa hiyo ndio kitu wataki. So wanataka ikuwe kila kitu, everybody starts talking about government is doing positive things, ABCD. And that's why you see the level to which government is so desperate. And the people that they are really scared of, it is we, the Gen Z and millennials. You get? So, someone, Frank, you brought issue of Jimmy Wanjigi, and I can see Frank Taika is also asking me question, why am I not supporting him? I think Jahome has tried to explain that. I will not repeat all that. But you see, Jimmy Wanjigi, if I told the way Frank, you told me he's working with the Okiya Omtatah, wakina Natembeya, we need him. We need him financially, he can even support us. But the way my brother said, Jimmy Wanjigi is not that much that anaweza kuwa darling as we compare in the same group where he is now. The way you said, ako kwa hiyo group ya kina Okiya Omtatah. Fronting Okiya Omtatah, he'll be a darling to the country rather than Jimmy Wanjigi. Remember Jimmy Wanjigi, tukisema tumweke huko mbele, Kuna some questions very sharp Kenyans wataanza kumuuliza, but you are part and parcel who connived to put Ruto and Uhuru there. You get? And then he has been also in the government. Hawa ndio wamekuwa wakichora hizi vitu. We know that. So there are many things to ukiweka nani akue kwa flag bearer kwa hiyo timu yao, we may not sell that much as compared to when you front someone like Okiya Omtatah. And that's why, Frank, on the basis of the logic thinking, you remember when Gen Z were mourning their lost one, the heroes that were killed by the rock government. Do you know what? Gen Z invited only one politician, and this politician was none other than Okiya Omtatah. Jimmy.